Rama K Online.
Szomorú Vasárnap ni lugha ya Kihungary. Hii lugha ya Kihungary inamaanisha Gloomy Sunday, yani Jumapili yenye huzuni. E bana, huu ni wimbo wa huzuni zaidi ulimwenguni kote, yani the saddest heartbreak song ever produced toka dunia imeanza. Na kwa nini inasemekana hivyo? Unaambia kwamba huu wimbo picha linaanza kwanza ulitoka mwaka 1933, au sio bana? Na mwanamuziki wa Kihungary ambaye alikuwa anajulikana kama Rezső Seress ndiye alihusika kutengeneza huu wimbo, na sababu ambayo ilifanya yeye kurekodi huu wimbo ambao unajulikana kama Gloomy Sunday ni kwamba alikuwa ameachwa na mpenzi wake kipindi hiko. Sasa katika harakati ya kuweza kutoa machungu yake ndani ya moyo wake, akaamua kuandika huu wimbo ambao unajulikana kama Gloomy Sunday, ama kwa lugha ya Kihungary utasema kwamba Szomorú Vasárnap. Au sio bana? Gloomy Sunday alirekodi mwaka 1933, na unaambia kwamba baada ya hii ngoma kuachika ilianza kuwaua watu kinamna gani? Unaambia kwamba wimbo ulikuwa umejaa emotions na hisia kiasi kwamba kila mara watu wengi walikuwa wakiusikiliza, inapelekea watu kujiua. Mtu anasikiliza wimbo mwanzo mpaka mwisho, alafu baadaye akijiua hivi anaacha ujumbe mfupi ambao umeeleza sababu ya kujiua, na moja kati ya sababu za hawa watu kujiua ilikuwepo ni hii ngoma ambayo inajulikana kama Gloomy Sunday. Sasa unaambia kwamba mara nyingi watu walikuwa wakipatikana wamecommit suicide ama mtu amechukua maisha yake kwenye nyumba yake, ilikuwa inakutwa na inagundulika kwamba ametoka kusikiliza wimbo ambao unajulikana kama Gloomy Sunday. Toleo la Kiingereza, yani the English version ya hii ngoma, sababu original version ngoma ilikuwepo ni kwa lugha ya Kihungary. Sasa the English version ya ngoma iliachika mwaka 1940, like miaka 7 baadaye huko Uingereza. Lakini huko Uingereza, England walipiga marufuku ngoma hii hapa, na walipiga marufuku the English version sababu watu walikuwa wamekuja na the English version ya ngoma, na baadaye ikapigwa marufuku sababu huu wimbo ulikuwa unapelekea watu wengi sana kujiua na kucommit suicide, kuchukua uhai wao wenyewe. Sasa England ama Uingereza wakaamua kupiga marufuku wimbo huu. Sasa Seress aliamua kumtafuta mpenzi wake baadaye bana, baada ya hii ngoma kusikilizwa na watu wengi na ikapokelewa na ikawa so viral na ikampa mafanikio mengi sana. Naomba kwamba Seress aliamua siku moja aende akamtafutia huyu mpenzi wake ambaye alimpelekea mpaka akaandika hii love song ama heartbreak song bwana. Sasa ajabu ni kwamba siku ambayo Seress ameamua kwenda kumtafuta mpenzi wake ambaye alimwacha akapelekea kuandika huu wimbo, hiyo hiyo siku bana, wakati anafika nyumbani ambako alikuwa anaishi huyo mpenzi wake, akapata nje kumejaa watu wengi sana, au sio bana? Sasa baada ya kusogelea karibu, ikagundulika kwamba humo ndani bana, kumbe kulikuwa na msiba. Msiba wa nani? Mpenzi wake ambaye Seress alikuwa amekwenda kumtafuta. Alikuwa anaenda kumconvince kidogo arudiane na kumwambia kwamba wewe, mimi nishapiga hela tayari, nina pesa nyingi, kifuatacho tafadhali turudiane. Lakini ajabu ni kwamba hiyo siku ambayo anakwenda kumtembelea akakuta ndo hivyo, mpenzi wake amejiua. Sababu ya kujiua unajua nini? Ilikuwa ni huu wimbo ambao unajulikana kama Gloomy Sunday. Inasemekana kwamba aliandika kijikaratasi ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba moja kati ya sababu ya yeye kujiua ni kutokana na maudhui na mashairi ya huu wimbo, ikipelekea kwamba ama ikizingatiwa kwamba yeye mpaka kwenda kujiua ama mpaka huu wimbo kwenda kurekodiwa ilikuwa ni sababu ya yeye kumwacha mpenzi wake. Sasa akahisi kabisa kwamba na mwenyewe amechangia katika vifo vya hao watu ambao walikuwa wanajiua baada ya kusikiliza wimbo wa Gloomy Sunday. Cha ajabu ambacho naamini kwamba kitakustaajabisha, baada ya mpenzi wake kunywa sumu na kujiua baada ya kusikiliza wimbo huu, Seress alianza kuishi na stress nyingi na msongo wa mawazo kutokana na kwamba watu walikuwa na uawa, watu wanajiua sana, lakini sababu zilikuwa ni wimbo wake. E bana, ajabu ni kwamba Seress na mwenyewe aliamua pia kujiua bwana, kwa kujirusha kwenye ghorofa kupitia dirishani. Alijirusha ghorofani kupitia dirisha la ghorofa hiyo, na ilikuwa ni mwaka wa 1968, 1968. Seress ambaye ndio mtunzi wa nyimbo ambayo iliua watu wengi zaidi, na mwenyewe akafariki dunia mwaka 1968, na hii ilikuwa tu mara tu baada ya kusikiliza wimbo huu, na aliacha ujumbe kwamba anajutia kuachia wimbo ambao umesababisha watu wengi sana kujiua, na hivyo ameamua na mwenyewe pia kujiua kutokana na wimbo aliouachia umesababisha vifo vya watu wengi sana. E bana, hii ngoma inajulikana kama Gloomy Sunday. Hii inaitwa 411 za dunia.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.